Umedownload tena kisirisiri na unachati naye, eh? Alafu yani unasema bado still kwamba unanipenda, eh? Yani hivi yani unajua kwamba yani unajua mtu kuishiwa nguvu, unajua mtu kutetemeka, yani unajua mtu ambaye unakuja kuona kitu ambacho hukuwaza kabisa kukiona, yani hukuwaza. I say niliumia sana. Nikamwambia siwezi. Akaniambia nakuahidi, mimi sitowasiliana naye tena. Kwa kweli nilikuwa nadhani labda yeye ndo angekuja kuwa mke wangu, lakini wewe nakuona upo tofauti zaidi yake, upo tofauti zaidi ya wote. Nakuomba nikupeleke hata kwetu nikakutambulishe, naomba tuwe sawa, naomba unisamehe. Nikamwambia okay, ila siwezi kukaa hapa kwa sasa, tutazungumza wakati mwingine. Nikawa nimeshapaki vitu vangu na naondoka. Akaniambia mbona unachukua nguo zako zote? Ina maana haurudi tena hapa. Nikamwambia nitarudi, sasa nguo zangu naondoka nazo. Akaniambia hapana, naomba uache basi hata baadhi ya nguo vitu vyako, maana naona kama unavyoondoka yani kwamba hautorudi tena. Akatoa baadhi ya vitu vyangu akavibakisha pale. Niliondoka, akanisindikiza mpaka stendi, nikachukua usafiri, lakini sikuwa sawa kabisa. Alikuwa akinipigia simu muda wote nini nini. Nikaenda kama muda fulani hivi, nikaona sawa. Nikaenda tena nyumbani kwake. Nikachukua simu yake, nikakuta kweli. Nikaingia kule ambako naingia mimi, ambako yeye huwa hajui. Kwa hiyo hata kama amechati naye kisirisiri nini, mimi najua niingilie wapi. Nikakuta hakuna chochote. Nikaona kweli ameamua ku give up tu, kuacha. Basi tukawa tuna maisha yakawa yanaenda vizuri. Japokuwa bado nikawa na changamoto na hawa wasichana wengine, wengine washajua kwamba wana mwanamke, basi wanatuma mameseji. Lakini hapo hapo kitu ambacho nilisahau, yule mama yake na yule mtoto ambaye amezaa naye, naye akawa anasumbua sana sana, anatuma message, anawasiliana naye. Mimi sikuona mbaya kwa sababu ni watu ambao wamezaa. Kwa hiyo lakini alikuwa anavuka mipaka mpaka saa 7 usiku utakuta anatafuta, oh, nilikuwa tu nawasalimieni, nawatakia usiku mwema. Oh, nilikuwa sijui, yani mtu ambaye haeleweki, haeleweki. Nikawa naona nampotezea. Inafika stage anaomba hela. Oh, mwanangu anaumwa. Ana mtoto mwingine ambaye amezaa kwa mwanaume mwingine ambaye yupo naye. Naomba nisaidie kiasi hiki, naomba hivi na hivi. Namwambia mpe. Kwa sababu nachukulia tu hawa ni wazazi. Lakini ilifika stage moyo wangu uliona hapana, huyu anavuka mipaka sasa. Nikamuuliza, kwani wewe dadangu unashindwa kufanya mambo yako, yani muda wote wewe kutujulia tu hali, kutusalimia, hebu acha hii tabia, afu unatafuta mpaka saa 7 za usiku, kwa nini? Akaniambia, oh, sijui wala sijui na nini, usijishaue, nikitaka kurudi narudi, sijui nini na nini. Wakati katika historia yao ni mtu katika wanawake ambao wamepitia magumu, na yeye alipitia magumu zaidi kwa sababu alipata mimba mwanaume ambaye hakumpenda na hakuhitaji kuwa na mtoto kwa wakati ule. Lakini yani sijui nisemaje, alipitia magumu sana. Nikamwambia ni kwa vyovyote vile najua huwezi kurudi, lakini tu hii tabia siipendi. Ikaenda siku moja akanichukua na kunipeleka kwa kakake mkubwa. Akaenda kunitambulisha kwa ndugu yake kwa mara ya kwanza. Akamwambia huyu ni mwenzangu ambaye natarajia aje kuwa mke wangu. Kakake akashangaa, unaona, yaani anasikiaga tu mdogo wake ana mwanamke huko nini, lakini hakuwahi kuletewa mwanamke yeyote kama utambulisho. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza nikapelekwa mimi, akanitambulisha, basi nikapokelewa. Kakake pia naye akaniambia, wewe unakuja shemeji, mimi naishi hapa na familia yangu. Kwa hivyo nikawa naenda pale, utambulisho ukawa unaongezeka sasa kwa ndugu, akanipeleka kwa dada zake. Utambulisho ukawa unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Tukiwa tunaendelea na mahusiano yetu, miezi ilizidi kukatika, lakini baadaye nikaja kujua jambo lingine tena.